Naam, tunaendelea na SemaNaCitizen, na ukiangalia maoni mengi tu wananchi wanazungumza nasi leo hii kuhusiana na mada ya Kibera ambao wanahitaji wao wenyewe, na nitakuwa nakwenda moja kwa moja sasa hivi kuweza kupata maoni. Kwa tumeuliza kuhusu vijana, manake dada yangu hapa Aisha alikuwa amesema kwamba kidogo vijana ndio ambao wako katika hali ambayo sio nzuri zaidi. Tuweze kuzungumza hivi vijana wanatakaje, manake amesema kwamba kuna utovu wa usalama na kimtazamo wake ni kwa sababu vijana hawana ajira.
Naam, Rashid, kwa majina naitwa Daniel Orogo. Mimi ni mkaaji wa Kibra, lakini nitaongelea pia kama kiongozi wa Kibra. Kama kijana ningependa kusema kwamba ajira imekuwa ni kama, unajua kukosa ajira ni kama imekuwa kisingizio cha kufanya mambo ya uharibifu Kibra. Tunasema kwamba ni haki ya kijana kwamba akimaliza shule na ahitimu, sheria inatakikana kwamba aajiriwe kama alihitimu. Na ukiona kwamba mbunge ambaye aliaga alifanya juhudi zote kuhakikisha kwamba vijana wengi wasipopate tu kazi katika ofisi, lakini pia kuna kazi za hizi mkono ambapo pia ina deal na skills, ambapo kama watu walihitimu kupata skills wanapata kazi. Nataka tukue honest hapa, tuseme kwamba kuna vitu mbili, kwamba kuna ile matarajio yako kama wewe ni mbunge. Na kama wewe ni mbunge inamaanisha you have access kwamba ya CDF na zile kiti zingine. Ukiangalia historia ya Kibera, na Bwana Tulata amesema kwamba Kibera imekuwa ikidevelopiwa mara mbili. Kwanza serikali kuu na kusaidiana na serikali ya ugatuzi pia na mbunge. So kama kiongozi ningependa kusema kwamba tukae hapa na pia tupeane ukweli wa Kibra. Kuna Kibera na kuna Kibra. Tulikuwa tunajadiliana hapa kwanza. Kibra ni ile eneo bunge ambapo pia ilikuja na Nubians waliita Kibra, maanisha maana ilikuwa ni jina msitu kitu kama hiyo. Lakini imekuwa eneo bunge. Na eneo bunge ya Kibra inaanza wapi? Boundaries ya Kibra inaanza wapi? Inaenda mpaka ile hapa hill ni Kibra. Tuseme ukweli, hapa hill ni Kibra. Na eneo bunge ya Kibra katika East Africa, eneo bunge ya Kibra ndiyo imesheheni most of the banking sectors. Imesheheni most of insurance sectors. Na tunajiuliza kama vijana, hakuna vijana wamehitimu Kibra. Basi mbona wakiwa wanaajiriwa katika hizi banking sector na zile companies za insurance? Hiyo ni jambo la kwanza kama kijana. Tusiwe tunaangalia tukisema mambo ya vijana tunasema mambo ya car wash na mambo ya kukusanya takataka. You know, hizo vitu kuna vijana wanaweza fanya hivyo, lakini kuna vijana wamehitimu na wamehitimu katika hali ya juu na wanaweza fanya kazi yenye inaweza faidi watu wa Kibra. Na kama kiongozi pia nilikuwa nataka kuangalia tumesema mambo ya ukabila. Vijana wote unapata kama crime ni kitu ina unite vijana kutoka kila kabila. Wahalifu wote wana unitiwa na kitu inaitwa crime, lakini they divided na ethnic. Na, ni kwa nini? Sisi kama vijana tunauliza kama viongozi, kuna zile uongozi yetu imekuwa politicized. Sasa hii ndio mambo ya hati miliki za Wanubi zitasema ni kwa sababu siasa zimekuja. Hakuna mtu atafuatilia mfululizo. Watu wanasema mambo ya vijana wamekosa ajira kwa sababu siasa imekuja. Haikui kama mfululizo.
Baada ya hapo mambo
Baada ya hapo ni mambo zimeisha. Bwana Tulala kwamba nakubaliana na wewe, lakini pia nataka nitafutane na wewe kwamba kama kitambo hakukuwa na maji, maybe venye umesema stima pia ilikuwa ni changamoto. Lakini saa hii pia hatuwezi sema kwamba stima zenye ziko ni stima za halali. Hatuwezi furahi kwamba kuna stima ndio.